Tatu ya Mei 25 mwaka 2015, ninakukaribisha mtazamaji wa Star TV katika sehemu hii ya kwanza ya Tuongee Magazeti kutoka katika studio zetu za jijini Dar es Salaam. Naitwa Lilian Mtono, tafadhali ungana nami. Kuangalia gazeti la Mwananchi, CCM sasa rasmi ni habari ambayo imechukua uzito juu. Wagombea urais kuchukua fomu Juni 3 na Julai 2, ubunge na udiwani ni Julai 15 na kurejesha Julai 19. Mwigulu ajiuzulu unaibu katibu mkuu kuwania urais. Ni habari inaandikwa kwa urefu katika ukurasa wa 4. Mbowe asema ndoto ya Nyerere kutimia Oktoba. Ni habari inaandikwa ikitokea ukurasa wa kwanza na kuendelea katika ukurasa wa 3 ikisema mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amesema matamanio ya baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere kuwaletea Watanzania mabadiliko. Ni habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Walioyakosa ndani ya CCM yanakwenda kutimia katika uchaguzi mkuu wa Oktoba. Ni habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Na katika ukurasa wa pili, joto la uchaguzi la panda, ni habari inaandikwa joto la uchaguzi mkuu limezidi kupanda baada ya baadhi ya vyama vya siasa kuanza harakati za kuwatafuta wagombea, wapiga kura na mawakala katika majimbo mbalimbali nchini. Mwakagenda asema nitaleta mabadiliko Rungwe, ni habari inaandikwa katika ukurasa wa pili gazeti la Mwananchi. Na katika ukurasa wa 3, machinjio 11 yafungwa kwa uchafu Dar es Salaam. Mamlaka ya udhibiti wa chakula na dawa Tanzania imefunga machinjio 11 ya kuku na ng'ombe jijini Dar es Salaam kutokana na kudaiwa kukithiri kwa uchafu na kuwa na miundombinu mibovu. Nikiangalia katika ukurasa wa 4 ni habari ambayo inaandikwa kutoka ukurasa wa kwanza, uchaguzi mkuu CCM sasa rasmi. Ni habari kutoka Dodoma. Mbio za kuwania urais na nafasi nyingine kupitia CCM zimetangazwa rasmi baada ya halmashauri kuu ya taifa NEC kutoa ratiba ikibainisha kuwa mgombea urais kupitia chama hicho tawala atajulikana Julai 12, siku mbili baada ya yule wa Zanzibar kufahamika. Na nukuu inasema, sasa ni ruksa kwa wanaotafuta uteuzi wa kupeperusha bendera ya chama katika nafasi za urais, ubunge, udiwani na uwakilishi kuchukua fomu katika tarehe zilizopangwa. Katibu wa NEC itikadi na uenezi Nape Nnauye alisema jana huko Dodoma. Ni habari inaandikwa kwa urefu katika ukurasa wa 4. Na ukurasa wa 5, kamari za soka gumzo kila kona Dar es Salaam. Wengi hujishindia mamilioni kwa kutabiri matokeo ya mechi. Habari kutoka Dar es Salaam. Ni dhahiri sasa michezo ya kubahatisha hapa nchini imeshika kasi kutokana na ongezeko la vituo vya kamari za soka maarufu kama kobeti. Kamari hizi zinazowateka watu wa jinsia na rika zote kwa sasa zimeshika kasi, huku vituo vya kuchezesha vikichipuka kama uyoga katika maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam. Ni habari ya kitafiti hii ikiandikwa kwa urefu katika ukurasa wa 5 gazeti la Mwananchi. Na ukurasa wa 6, milipuko ya watia kiwewe wananchi wa Songea. Ni habari kutoka Songea. Wananchi wa manispaa ya Songea mkoani Ruvuma jana walijikuta katika wakati mgumu baada ya kusikika kwa milipuko mikubwa inayodaiwa kuwa ni mizinga iliyokuwa ikipigwa na wanajeshi kwenye milima ya Matogoro usiku wa kuamkia jana. Koti ya amuru madaktari kulipwa shilingi milioni 60. Ni habari kutoka Moshi. Ni habari inasema mahakama kuu imeliamuru shirika la Msamaria Mwema linalomiliki hospitali ya rufaa KCMC kuwalipa fidia shilingi milioni 60 madaktari bingwa watatu wa zamani wa hospitali hiyo. Ni habari inaandikwa katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Kwa kifupi yaliyomo kwenye gazeti hili. Tanzania Daima, sauti ya watu, mabadiliko, ni habari ambayo imechukua uzito juu. Mbowe asema Ukawa kuingia Ikulu Oktoba ni lazima. Gwajima Flora Mbasha waibukia mkutanoni Chadema. Ni habari inaandikwa katika ukurasa wa 5. Mgombea urais CCM kujulikana Julai 12 ni habari ambayo tayari nimekwisha kukusomea. Na nikiangalia katika ukurasa wa pili, kambi urais zachekelea hotuba ya Kikwete Dodoma. Habari kutoka Dodoma. Hotuba ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Rais Jakaya Kikwete aliyotoa juzi wakati akifungua mkutano wa jumba la halmashauri kuu ya CCM imeacha njia panda makundi ya urais na kuwafanya wachekee chooni. Hali hiyo imetokana na ukweli kwamba hotuba hiyo imeuma na kupuliza kwa kila kundi, kwa kuwa waliofurahi mwanzoni anaanza hotuba yake, mwishoni walinuna na kuacha njia panda, wakati wale walionuna mwanzoni mwishowe walitabasamu. Habari kwa urefu katika ukurasa wa pili. BAWACHA wawapa ushauri wanawake ni habari inaandikwa kutoka Tanga. Na katika ukurasa wa 3, kiongozi wa Burundi auawa. Habari kutoka Bujumbura, Burundi. Kiongozi wa chama cha upinzani Burundi Zedi Feruzi na mlinzi wake wameuawa kwa kupigwa risasi kisha miili yao kutupwa nje ya nyumba ya Feruzi mjini Bujumbura. Kiongozi huyo ameuawa wakati mazungumzo ya kutafuta amani chini ya Jaji Joseph Warioba wa Tanzania ikiendelea mjini Bujumbura kutatua mvutano Baada ya serikali na wapinzani wanaompinga Rais Pierre Nkurunziza kuwania urais kwa muhula wa tatu. Ni habari inaendelea katika ukurasa wa tatu. Na katika ukurasa wa nne, Askofu Niwemugizi asema siogopi kusema ukweli. Ni makamu wa rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Askofu Severin Niwemugizi amesema haogopi kuitwa adui wa serikali kwa kusema ukweli unaoonekana kuwaumiza baadhi ya viongozi wa serikali. Na katika ukurasa wa tano, mabadiliko yaje, ni habari kutoka ukurasa wa kwanza. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amewataka Watanzania wajiandae kwa mabadiliko makubwa yatakayoletwa na Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA. Ni kwa kifupi gazeti la Tanzania Daima. Mtanzania nalo linaongozwa na habari mbio za urais CCM Tanzania Bara na Zanzibar. Na nikiangalia katika ukurasa wa pili pia hotuba JK wakuna wajumbe NEC ni habari ambayo inaandikwa kwenye magazeti mengine. CUF Maalim Seif asiache urais mwenyewe 2015. Chama cha Wananchi CUF kimewataka wananchi wenye sifa za kugombea nafasi ya urais wa Zanzibar wajitokeze kuchukua fomu kugombea nafasi hiyo. Ni habari inaandikwa katika ukurasa wa pili. Na katika ukurasa wa tatu, polisi wagoma kuchangia mafuta kusafirisha mwili wa mwenzao, waitupia lawama serikali. RPC Kalangi aonya adai ni uzushi. Ni habari inaandikwa katika ukurasa wa tatu. Polisi wilayani Bunda mkoani Mara wanadaiwa kugoma kuchangia fedha za mafuta kwa ajili ya kusafirisha mwili wa askari mwenzao Koplo Mahmud Magasa aliyefariki dunia baada ya kusumbuliwa na ugonjwa wa malaria kwa muda mfupi. Mafuta hayo yalikuwa yanatakiwa kwa ajili ya kusafirisha mwili wa Koplo Mahmud kwenda nyumbani kwao wilaya ya Mahenge mkoani Morogoro. Habari inaendelea kwa urefu katika ukurasa wa tatu. Na katika ukurasa wa nne ni mbio za urais za CCM kutoka ukurasa wa kwanza, na Mwigulu wajiuzulu naibu katibu mkuu, ni habari inaandikwa katika ukurasa wa nne. Naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Bara Mwigulu Nchemba amejiuzulu nafasi yake hiyo ili kumpa fursa kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwigulu amejiuzulu nafasi hiyo baada ya kuwasilisha ombi lake kwa mwenyekiti wa CCM Taifa Rais Jakaya Kikwete, ambaye aliwasilisha taarifa hiyo mbele ya wajumbe wa halmashauri kuu ya chama hicho NEC. Na katika ukurasa wa tano, Flora Mbasha ajiunga Chadema na serikali itakiwa kuweka sera, ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la Uhuru, fomu za urais CCM Juni 3 ni habari ambayo pia inaandikwa kwenye magazeti mengine. Ukawa waanza kutifuana, NCCR Mageuzi yahoji mgawanyo majimbo, yapinga Chadema kutoa mgombea wa urais, ni habari kwa urefu katika ukurasa wa 4. Msibweteke ukimwi bado tishio, asema Mkapa, ni habari inaandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru.